Ati ni shape gani hebu? Hapana. Na venye naonaga uko confident kukaa Aladdin.
Niangalie. Sadi tadu.
Mi ni stressing. We, okay, honestly.
Of course nakaa fiti, but like sometimes unavaaga nguo kama jeans tight, alafu uko ishe.
Unavaa kwanza na dress, dress inakaa umevaa juu.
Unajua zinaendelea kushika, guys, za kila mtu.
Za nani? Hebu finya.
Ah, ah, but mi napenda mwili yangu.
Eh, nishaanza kukuna weave. Ai, hata mimi.
Nikivalisha tu fit kaga poa sana.
Right?
'Cause nguo zote si flattering. I think hiyo ndio kitu watu watakangi kuadmit.
Eh, kuna nguo hata mi huvaa na kaa tu surely nightly relax, dress your body.
Right? Right? I think my issue inakuwaga tu kushame watu. But who cares?
Yeah, just
Si watakushame tu, kwani utawakataza?
Oh, shaming from everybody. Yeah, ni wild.
Hawezi wakataza, unawacha tu.
Yeah, do you, man.
15 random fire questions. The narrator. If your life had a narrator, who would you want it to be?
Mtu random.
First acha nikwambie mwenye siwezi kubali. Natalie. Bwana we unaona unaenda. Bwana, bwana, chill. Like hizo sound effects zi. Ati saa zote natembea tu town nimetegwa. Bwana unategwa nini? Ish. Hakuna huruma.
But honestly unategwa nini?
Naweza taka ikuwe Lucian, manager wako.
Kwa nini sasa eh?
Like I feel like people deserve a gentler side from me. And I wish like ningeweza kuambia watu I am kind.
Ah,
I am nice.
no, Lucian ni serious.
But sasa sikia venye na sound.
Like ana deliver a message very maturely. Spendi hivo.
Also leo acha nikwambie pali tulikuwa Luciana alikuwa kwa simu na naona anaongea, mi naona mdomo inasonga hadi anacheka, unajua anacheka in small caps.
Very maturely uko like okay, tupigane ka tuongea na roho.
Ah, anacheka in small. Nashindwa nashindwa udem anasema 'cause huyu mtu wa hiyo side hafai kuwa anamsikia.
So ndo huyu unataka kuwe narrator wako? So akinarrate hivyo si tutalala?
Eh, mdo mwachane na mimi like
Mi Lucian atafanya life yangu ikae serious. Yeah, first things first, Natalie was a very good radio presenter.
namwona tu ako tu nashindwa
Anza na niko na endo. Let's start with what people know me for and what I'm spreading awareness about, okay? She's too smart to narrate my life.
sikuwa sure unaenda kusema awareness nimeacha spreading niko kuisha naenda kudate.
Ah, spreading awareness. Naweza taka ikue, siwezi taka ikue wewe juu haujui kudanganya. So kuna vitu sitataka zijulikane but utaisema ukweli vile iko.
Mi najua nataka ikuwe nani.
Alikuwa tu na tabia mbaya Natalie, alikuwa na tabia mbaya. Anza na masaa. Natalie hawezi fika we watu hiyo mazishi watanzika. Rusheni mchanga hakuna, rusheni mchanga ndugu zangu.
Actually najua ni nani nataka Lofty.
Akieka ila watu wataelewa ila mrambirambi zake yule mkaka mdada.
Ni unajua 'cause Lofty pia ni pastor na akapoteza mienendo hapa niko tu yeah ajarada hiyo
Sasa nani? Walai sioni.
hadi mtu wasanii Khaligraph
Zi, nakwambiaga mi sisikiagi kali. So imagine wenye wamekuja mazishi yangu wanamsikia.
yao yao.
Yeah. Alafu ambie, eyo MC, turn my mic on, bruv.
Wait, unareta ni wa after umekufa?
Unafikiria ana narrate nini ukiwa hai?
Wait, is it after hebu acha nikuulize, hebu acha kwanza nikuulize, ni after kukufa ama ukiwa umekufa?
Si lazima ukuwe mwenda zake.
Juu huwezi kufa tena.
Sa after kukufa nini? Si wanarate tu ukiwa umekufa. Like huyu. Si wanarate tu sasa umekufa kwa eulogy mambo yako uende nayo. Ah.
Eh, nimekuwa nikiongea vitu zangu.
Ama ni si hatuelewi. Inafaa kuwa je after umekufa ama ukiwa tu hata hai popote pale.
Eh. Oh. Mi Lofty.
Sijui. Guy! Najua hii ni our president.
Valid.
Yeah. By the time natoka hapo, hakuna kitu yangu yoyote ya ukweli mnajua.
Yeah.
Yeah. Shout out to our president.
Next. Next, next.
Superpower. Would you rather be able to teleport but always arrive naked or fly but only at 5 km?
Ah.
Sasa 5 km na naenda kuangalia chali yangu ana cheat Mombasa. 5 km ambo go back home.
So every 5 kilometers una stop, unaendelea na safari.
Ashamaliza bwana, let me teleport naked.
By the way, unajua sikuwa nimeshikanisha ni between the two.
Eh, like heri nitoke tu munione ndese shida yenyu, but nimewapata.
Utokeleze ndege.
5 kilometers bado niko Voi, SGR hata iliniacha. Nyie mnafikiriaje?
Mi kunafikiria tu like in life.
Unaimagine umebeba mamako na kam, but after every 5 kilometer bado na kam. Niko kwa njia.
By the hata mi teleport naked.
Eh, we ona kitu unaona, point ni nimekupata.
Like, but naweza kuwa teleport sana.
Imagine, imagine, imagine New York kuna magold. We bado uko 5 kilometers unaenda New York ati ndo usionwe uchi.
Dede kwanza acha nikwambie, mkitaka nitokeleze inside out ni sawa.
Eh, we ona kitu unaona, mi naokota gold.
Ah, ati tu niambie ati niko ndede na nakwaga hii position nikiland.
Bado Laura ako hapo Eldoret.
Sawa.
Cause kuteleport, I'm assuming hiyo si superpower kubwa.
Piga 360.
So lazima utafute mahali pa kulala hiyo jioni after 5 3 a.m.
True. True.
5 kilometers uko la siwezi do more than this. Nimepepea.
Surely ni kitu tunataka kuonyesha watu unanifanya nichekeaje hivyo.
Mabawa zimechoka.
Next.
Eh.
Childhood. What's the weirdest thing you believed as a kid?
Okay, first, hii si weird but nimeidiscover last year.
Is it serious before nicheke ujinga?
Si serious.
Oh.
Last year, nilidiscover last year. Ni inaitwaje? Ukimeza nini mfupa ya samaki hauwezi kufa. Unakufa. Ukimeza mfupa ya samaki unakufa. Hauwezi survive.
Okay, now to serious matters. Wachana hiyo yako ya ujinga.
So ngoja, so ukinotice nikikula si unajua venye mi udishi?
Joshua Laura.
No, wewe unajua venye mi udishi?
Eh, but
Mi inhale. Ushainiona nikikula samaki?
ni sawa, but unanyongwa na mfupa kwa nini?
Heri nikule samaki na niifanye hivi nilambe pole pole. Mi kula samaki pole pole.
Then utaenda mapema. Oh, oh.
Kwani mi kula samaki pole pole. Hiyo ndio food naweza dishi pole pole the most.
Eh. Oh.
But hiyo si weird. Kitu weird. We yako ni?
Sijui, sina kitu like unless, kama iko sikumbuki at top of head. But maybe tu ile ya kawaida ya watu hubaiwa supermarket. But mi nilikuwa najua kuna kitu tu inaguzana mahali. Sikuwa sure kama ni mikono kati ya babako na mamako, but there's just something about you two being together in the same space, especially when it's dark.
By the mi sikuwa najua story yangu 'cause hakuna msee home alikuwa na baba like kwa families most.
Yeah, famili za kwenyu wengi hawana baba?
Yeah, so sikuwa najuanga kuuliza hata stori za wababa. Nilikuwa najua kila mtu anajuaga tu na mama.
So baba wa kwenyu wamededi wote?
For
Most of them. Damn.
mom daddy sometimes wako nini long distance, you know.
Wako? So kwenyu baba ni rumors.
So sikuwa najua venye family dynamics ziwa. Nilikuwa najuaga mwanaume akiishi kwenu tu, mimi hata sijui ni nini yufanya. Like sijui baba udu nini mkiishi naye. But nilikuwa na babangu anaishi kwingine.
But alikuwa.
But sasa sikuwa najua venye nyumba iko na baba ina
Yeah, weird.
ilikuwa so weird. So strange.
Next.
If you were a kitchen appliance.
Okay, fridge, najua mtaka niseme fridge juu iko straight na ni bigi, si ndio? Mi mrefu, but naweza taka gas.
Kwa nini? Cause
'Cause mi ni essential.
we eh, mimi hiyo kitu ya kufinya ndimu.
Napenda kuwa important. Alafu watu wanichezei.
Hiyo kitu ya kufinya ndimu.
Kwa nini?
Natumia tu once story yangu, tutaonana tena mkipata homa.
Mi na like gas juu unajua pia gas ichezewi.
Mi sipendi kudarwa so
Nani anakudaradara usicheze na gas? We ni kuka.
zingine huku lazima unasema gas, oh, mtungi ya gas.
Mi ni mtungi. Mtungi, eh.
So kila siku unaekwa nini, unaekwa pipe mahali ndio gas iwekwe, si ndivyo?
Okay, mtu akikwa gas hauna organs za kuniniwa.
Eh, ni hiyo ni hiyo mapua.
We kwani unafikiria gas haina gender? Gas hazina gender.
Ah.
So unafikiria gas hiyo moja ikiwa empty inakuwa
Gas iko na gender, let's start there, as same as to wire.
Okay, gas ingekuwa gender.
Unajua wire ziko na gender?
Eh.
Wire ziko na gender, Jonte?
Wires ziko na gender.
Eh.
Paipai iko na gender. Sasa wewe umedecide gas haina gas, gender microwave.
Awe kwenda huko microwave. Okay, gender ya microwave.
Girl. Ushaisikia ikishamaliza kupika food inafanya dui dui. Si ufanya dui dui. Like, hey girl, you ready? You know?
So gas ni gender gani?
Gas.
Mtungi ya gas.
Mtungi ya gas, male species. Wanaingizwa chochote.
Na sa hiyo kitchen appliance ni?
Kitchen appliance. Sasa we gas kwanza ni kitchen appliance. Juu yako. Yako na jiko sitting, so sijui tunaongelea aje.
By the way, actually, by the naweza taka kuwa pia mi butter knife.
Una relate? Kwa nini?
Like, butter knife.
Hautumiki sana. Eh. Like, ama ile
Nimesema gas enyewe nateseka. Unajua sina appliances.
you know, the first thing ukiturn hivi ni gas. What age do you want to turn gas? Have a gas.
Guy, enyewe mtu unakuwa maskini hadi life si the same for everybody.
Ukiingia kwa have a gas. We, nacheka na milango za kwangu unaweza ingia uingie kwa jirani.
Juu kwa nini sijafikiria blender hata?
Uko nayo?
Zii.
Unatoa wapi?
Unajua nikiama huko hata sikuwa na sufuria.
What's the most expensive is crazy.
Wacha hata sufuria, sikuwa na pegs. Nilikuwa naanika tu nguo. Na make sure sijadunda. So nafua nguo kidogo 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 kidogo.
Umechange.
Of course nimechange. Hadi juzi, but nilikuwa mdogo hiyo time ndio nilikuwa nimehama home sasa, like officially officially bila kitu.
Oh. We, nimesema oh.
Yeah, appliance, gas. We.
Ati gas.
Hiyo ni mbaya.
Mkiingia tu mnaniona kila saa unatingishwa. Ujui unatingishiangwa nini? Punde punde umebeba ushaekwa waya. Ai.
What song is currently in your favorite?
Ime favorites. Chali mwingine.
Oh wow, unataka kukam deep.
Chris Brown, Chris Brown.
Unataka kukam deep.
Yeah. Yeah, Chris.
Fally Ipupa na Wizkid.
Yeah, I can see how seriously you're taking our project.
Sikia, I can appreciate other people.
Okay, aside from Chali mwingine, hiyo ni one.
Unasikia attention seeker. 'Cause ungesema hiyo na utosheke, but lazima uongeze.
Ai. Au usinigeuzie, nimeona vile upendi project zetu kwa hikyo kingoma kia dakika 3, heri nisikize Fally Ipupa.
Fally Ipupa na Wizkid. We ni attention seeker 'cause ungepeana tu answer moja.
Ah ah, next.
Next.
Eh.
If your pet could suddenly talk,
Pet. Si inaongea? Juu mi siwezi eka umbwa. Siwezi eka umbwa.
Already.
Siwezi fuga umbwa.
What could it ask?
Siwezi eka umbwa. Na nimekulipisha juu ya hiyo comment ya jikoni, dogi.
what's the first thing would it expose about you?
Eh, Laura kudishi.
Wow. Unaongea for real. Na for real unaongea. For real unabonga.
Ah, nilikuwa tunasema because umesema una inhale tu sahi.
Niko confession.
I think yangu ingesema, ingeambia wasee huyu huwa anaongea sana. Huyu huwa anaongea sana. Aside from when she's sick, anaongea. 'Cause mi ubanja banja, you know? So inaweza kuwa tu like if we can give this girl a moment to just shut her mouth, her beak.
Yeah. Oh, okay. I think ningekuwa na pet.
Ingesema uzime music.
Hata si hivyo. Unajua mi hujiongelesha sana.
Wow, ingekuwa imechizi already.
Juu sina TV, so sometimes naneedingi kusikia sound.
Mali mtu hafai kuwa akicheka, Laura unakuwa serious. So sasa utakuwa unaongea nayo. So the first thing itasema ni wewe ubonga sana, wewe ujiongelesha.
Usi naamkaga kwa bed. Na Laura, okay, Laura first juu na point wapi?
Wow.
So I think inaweza sema nimechizi.
Jirani. Okay.
You win 100 million today. What's the first useless thing you're buying?
Useless.
Yes.
Floater.
Floater?
Kwa nini kwa Maldives watu wanapigwa picha? Ati siwezi pigwa. Nunua floater. Kwanza utoto wa mkono ndo tukae bangles. Iko tu hivi.
Mi naweza buy farasi. Sijui ndaiweka wapi, but naweza taka tu kukuwa na horse in my lifetime.
Oh, in your lifetime, not in your house.
So nikapata do, naweza jibuyia tu horse first. Nipige pige tu laps. And then nianze kufanya vitu useful.
Si afadhali mi niko na pet ya umbwa. Sasa horse. Sa kwa nini? Oh, ni kitu useless tu.
Like naweza taka tu farasi.
Anything else? Hakuna.
What is one fashion trend you hope never comes back?
Neon.
Hiyo nini?
Zile manini zinakaa gari color za reflector.
Unika ukisimama kwa giza
For fashion.
Hawezi kukukosa.
Wapi? Zile, oh, zile za mkono.
Za shati za unaona kai material sasa, but sasa ikwe pink, ile hot pink.
Watu Oh. So inawaka kwa giza.
Ile green, light green, ile inakaa reflector hiyo.
Eh, neon colors, Eh.
Sipendagi neon, sipendagi neon kabisa.
Oh.
Ama maybe ni juu mi sifeelingi ikiwa flattering kwangu, alafu color za neon kwa limited, blue, yellow, green, orange.
Orange, colors deep.
Like huwezi pata red ama purple.
Fashion. Like si hate, but si tuweke smartwatch chini sasa. Juu unaweza angalia tu time kwa simu, kwa saa.
Also kwanza mi watu Wacha hata we vaa tu kitu nataka.
'Cause wanaivana the wrong attires.
Shida yangu ni ati simu yangu inalia. Si uangalie simu.
Na
Si uangalie simu.
Wala siuangalie simu.
Simu yangu Sa iko hapa, simu iko hapa, so uangalie simu alafu nani ananicall?
Ati nani ati nani ananicall?
Alafu hadi una adjust kichwa kama mlemavu ndio uchukue.
Okay. Ati Hello.
We kwenda huko. Hiyo kitu mna overdo. By the way, smartwatch.
Si ndio? Eh, smartwatch.
Smartwatch. Na hizo trouser za machali zenye kwa three quarter. Bro, hiyo kitu ni stress. Mi sielewi hiyo swag.
Three quarter ama hizo zenye zinakuwaga na color ya grey na orange.
Machali unafaa kupewa uniform.
Orange fulani. Umeona hizo nini za Christmas?
Nini hizo?
Trouser orange.
Za orange.
Za machali za orange. Alafu anafunga, nikishaona chali amefunga bandana kwa trouser.
Mm-mm. But hao ni vijana wadogo.
Ati wadogo.
Mi na feel like young, wako young.
Ujaona we si job anavaa hapa nini kila siku. Inaitwaje hii?
Necktie.
Ah, ah.
Bandana.
Yeah, bandana naivaa every nini?
Okay, but si ati ni shouting.
Siwezi, bora bandana iko kwa scout unaenda like ah ah.
Also, kwani bandana kwa hiyo size hawajai expand hata kidogo? Saka kifungwa kanabaki kadogo.
Ilikuwa kwanza purpose yake ilikuwa ya kufunga shingo ama kichwa.
Hizi bandana sijui ni za nini.
Mi hata mi sijaelewa. Ile ya hapa nilikuwa nakumbuka ile ya hivi ya kina hizo Nike nini nini. Bandana si get ni ya wapi?
Mi nasema machali wanafaa kwa uniform.
Another fashion trend yenye sijui kan fashion trend ama nini. Ati?
Machali wanafaa kuwa tu wanavaa t-shirt za black na trouser black. I feel like the most attractive thing about a man is when he's not concerned about how he's dressed, but how he acts. So nguo ni uvange tu black, black, black character.
Awacha wavae colors ndo ujue who to choose. Juu shati ya pink unafanya nini nayo? Hot pink.
Hauna overdo.
Hot pink on a Monday. Na jeans za
Hot pink, shati ya hot pink, kwani ni shati ya neon.
Unajua na chali na t-shirt ya hot pink.
Ya neon. Hot pink.
Eh, hot pink imeshika proper.
It's the material strange sana.
Na kwa town. Kwa jua.
Alikuwa kwe wapi?
Like bro, hapana.
Ah, we vaa shati yako ya hot pink.
What's the
What's the dumbest?
Dump site, dump site.
Kuna mtu ameita ule Lucy. Why are you losing your mind?
We?
Hebu uliza the dumbest.
What's the most stupidest thing you've Googled in the last 24 hours?
Stupid, right?
At least najua na grieve, so sijanyonga, siogopi.
So,
Siogopi kufungua browser.
ah,
Jokes, eh.
Yenye ni funny. Hii si funny but umesema stupidest, hebu nione.
Eh, okay. Pink boxers women. Na neza explain.
That's the stupidest.
I think cause nilikuwa na trao ya pink, so nilifeel inaweza kaa poa zikiwa pamoja.
Acha nione. We Gaviscon normal side effects. So ilikuwa syrup. Ilikuwa
But it's stupid.
Sioni basi ingine cause vitu zangu ni serious. Old houses for rent.
Ebu chukua yangu, mi chukue yako.
Chest pain outbreak.
Leta yako.
Nifungua hivi.
Eh?
Fungua hivi.
Na sifungue.
Ah, ah, si hapa.
Hapa.
Hapa. Bas.
Hebu nione.
Nda filter zenye najua hazifai kuwa.
Ah, actually iko sawa.
50 Cent featuring Chris Brown. Yangu ya kwanza.
Eh, ni hiyo nilikuwa naonyesha twin ile siku kwa show.
Oh.
Hatuwezi soma zote.
Ah, ah, kadhaa tu. Acha nitafute yenye naona ni funny.
Villain meaning you You are the villain. You are the villain. Mtu asiwahi kuambia kitu different. Unajua wewe ndio villain.
'Cause nilikuwa naona kama villain si haifai kuwa hivyo, like vile inafaa tu kwa mtu mbaya, but nilikuwa nataka tu kujua to what extent. Aki si, I hope si kitu mbaya.
Najua ilikuwa lyrics, but mtu mwenye ajui ni anatafuta.
Oh.
Atashtuka and I'm afraid it will hurt when I finally fall down.
Oh.
Mtu aweza shindwa, huko anapitia nini?
Wait, mbona ulikuwa unatafuta side belly piercing? Unataka kutoboa kando ya belly?
Niliona msee ametoboa side mbili kando ya kitovu. Like, si normal.
Chantry Vets, ulikuwa na shida gani?
Hakuna best yangu alikuwa racially profiled.
We ndo mgonjwa we.
So alikuwa amesema tuende tumnini,
Uongo.
tumtetea chujwe.
62 oh.
Oh, hiyo ni yule nilikuwa na beef na watu. Actually hakuna vitu mbaya.
Papinka kuna Dolce Gabbana.
Uliandika hadi damsel.
Nilikuwa nataka kuona cast ya Damsel kwa nini, like nani na nani, nikakuta ni dem najua.
Sasa Pritesh Ashok Shah ni nani huyo?
So Aibu fungua yako ya private, but private imeclear.
Ah, private na. Kwani huambii watu?
Kia ati private, achana nayo.
But private hakuna kitu. Unaona? Sina kwamba nimepatwa na msiba. Si need content.
Oh, hata mimi private nimeokoka.
Ah, tuko tu sawa.
Okay, the last question.
Sitakudanganya, dhoro yangu ilikuwa imepiga, ilikuwa tutu tutu, niko naweza kwa nilienda hapo kill Natalie Githinji.
Uongo. Mi najua kuna vitu zenye mi hufanya kwa private alafu na clear juu sitaki hiyo mchezo.
Jo.
Ati, wewe nimeona kitu umenifanyia huko nyuma, mjinga. Eh.
Umesikia?
Simfungulie huyo jamani.
If you weren't doing your current job, what else would you be doing?
Ningekuwa na date.
Just waiting on God.
Ningekuwa na date professionally.
Waiting on God because my uncles who were to connect me with anything, some died.
Nakwaga na shimo kwa hii shati. Sasa nimeshainua mkono niko kamera ishapata.
Hebu zoom hiyo we.
Sasa niko nimeicheki niko sasa ni du niwaambie zi nguo utoboka.
Aisha onekana. Acha kwanza kuongelea kujitetea.
No, ni juu nimetanika angalia, so watu watafikiria no, watu walikuwa wanafikiria maybe nanusa jasho.
Unajua nguo ukivaa sana.
Na si jasho, ni shimo.
Oh. But si it's okay pia kunusa juu. Usinitese ukijua unanuka.
Kwani fetish? Nani?
Unajua kuna mtu ako na fetish ya jasho. Anyway, nilikuwa nasema nini? What was the question again?
Your current.
Oh.
Eh, ningekuwa
Ningekuwa na date professionally. Na hiyo sikukuwa malaya, hiyo ni different. Ningekuwa mzigo ya mtu. Like mi ni mvivu. Shukuruni Mungu niko na kazi. Juu ningekuwa nuisance. Ningekuwa nimelala kwako, kesho niko kwako, kesho niko kwako, kesho niko juu sijui kama ninaweza hustle mimi.
shida yako ni kudhania utalala kwangu. Huwezi lala kwangu.
Kwa nini?
Kwa nini ulale kwangu? Si ulale tu kwako bro. Enda uhustle hadi upate kwako.
Sina kazi.
Enda upate.
He, ningekuwa nateseka.
Sasa mi ningekuwa huyo wa we siku mbili bro.
Sa ningekuwa tu na date. Ningekuwa na date ndio nikuwe na pali ya kulala. So unaona?
Mi ningekuwa nafanya content na kama bado content ina count as kazi, then ningekuwa tu kwa mamangu nikifanya farming. Sasa ndadu.
Heri wewe.
Ehe.
The last bonus. You're on a desert.
Okay.
You can only have one snack forever. What is it?
So tupatie mbili ndio ikuwe drink na food.
One.
One snack. Siwezi kula kriba juu ndasikia kiu.
Wachana na yenye huwezi kula kula kriba u dehydrate msee huku kwa koo.
Na zina down. Eh. Huwezi kula kitu tamu pia sana cause utanini.
Na si useme kitu utakula sasa zenye
Na narrow down cause nafikiria niko
kwa desert.
jikoni yako. Same thing.
Well,
Snack. Naweza kula. Fruits ina count. Okay, tuseme desert na provide ya fruits, so tunasema tu kitu processed, si ndio?
and then ningekuwa na kunywa nini soda.
Peanut butter.
Eh, huyu alisafiri one hour after.
Ndio nishibe, alafu sasa maji na kunywa once.
Anatolewa desert. Unatolewa desert kama umebebwa. Alisafiri. Peanut.
Peanut butter.
Peanut kila time. Ishai kushika koo ikashika trachea ukaanza kukosa kupumua. Unajifanyia CPU, unaitwa CPS.
CPR.
CPR.
Hakuna maji.
Basi maji.
That's why mimi nimechagua black currant.
Basi mimi maji. Maji ndio snack. Orange water.
Ushai kunywa maji ukaacha kusikia.
Ah, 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 ah. Orange water.
Oh.
Nataka orange water.
Eh, juu maji nayo uongo. Maji juu sasa ina taste. Ushaimeza.
Lakini ushaikaa ukasikia kiu, umesha kunywa black currant saba, ukakunywa tu maji ukasikia wow, maji.
Eh, but bado nitakunywa hii black currant.
Mi naweza kunywa maji.
Eh, black currant. Kwa sababu first itanipatia energy.
The whole time.
See how smart I am.
Na hiyo island sijapenda kwa sababu mbona iko kaa kwa ya movie nikiexplore kuna nini?
It's a very Juu sasa kwa desert hakuna kitu ingine ya kukula. Ni wewe tu na hiyo black currant.
Na coconut.
Ni mimi na black currant.
Actually, naweza kuwa nakunywa coconut water. Mi unipe.
Wewe ulitolewa day two.
Na nani hii island niko peke yangu?
Wako like, ai, kumekuwa na vichwa mbili zinatembea, moja yuko na amesafiri huyo.
Wewe kwa nini unaassume ndakufa kwa hii island?
Unajua unaangalia kitu itakusaidia.
Sawa, between me na wewe nani anaweza survive the longest kwa island?
Ai, so of course mimi na unajua.
First of all, Natalie akishakaa hapo asikie njaa na aambiwe winda samaki.
Give your reasons.
Hiyo nilikuwa mara ya mwisho mlimuona. Kwa sababu Nat hadi tao asione tu duka inauza mandazi. Na niko njaa, na niko njaa, na niko njaa, na niko
Hadi nisione duka imehang mandazi.
Hadi atakuconvince. Si tuingie tukule, mi sitaki. Uko njaa, kula peke yako. Natalie hawezi toboa. Hana discipline.
Peana reason zako za kwa nini sisi.
Hauna discipline ya food. Uko too distracted. Kwa hii island lazima ukuwe hyper vigilant.
Enyewe nakuwaga too distracted. Attention span yangu inakuwaga hivi.
Unanipata? So huwezi kaa tu. So either utajidraunisha, utajiingiza na lazima niende.
Acha nikwambie. Huyo akigonga tu ndush ikatae kugongeka, amejam, atakula next month tena juu ya kujam.
Lazima niende.
So we huwezi survive juu ya hasira. Ntashinda nikitafuta ndush mimi mara mbili kaka pia utai kushikwa. Number two, Laura is laps mingi si mambo yake. So ndush moja alishika kwenye itaishia amekufa.
First uongo.
Autarudi ati ndush inaumwa inaekwa hapa, inaumwa inaekwa hapa. Safari ya kurudia ndush ingine mumemtoa timing, right?
Uongo.
Apendi Apendi kuoperate vitu huku alikuwa anaongelesha vitu ameenda akiachwa kwa nyumba ya electro, like you know Huyu ako na allergy hadi ya jua.
Huo ni wewe. Niko island.
Ah. Mtu anawinda ama anajikuna. Like you're dead. You're dead.
Nilikuwa nimesahau island kuna jua. By then ni mimi.
Eh, we ni wewe huwezi, mimi naweza kaa kwa sola.
Heri ufure na maji ya chumvi.
Eh? Ako sijui na allergy ya chlorine, maji ya chumvi. We huwezi survive kabisa.
Guy, by the way, unajua nimediscover hizo allergies nikiwa mtu mzima.
Imagine. Sasa wewe we ungeenda.
Nilikuwa naenda kuuliza allergies zako but nikakumbuka vitu unapitia, niko like, okay, what's the point? Like, bro, unateseka.
I'm already suffering. No, ni sinuses pekee.
Eh, una baridi na vumbi.
Eh, eh, na kifua sasa.
Eh, but unatesekanga.
Sana. Right?
Sana.
True. Eh, natesekanga hata si jokes. It's not funny.
But utakuwa poa.
Eh, Mungu yuko.
Wow, thought so.
Yeah, laugh at home for Lord. That was a very funny joke. Cut this shit.